Kuwepo kila mtu aje na bakuli pamoja na chapati.
Bakuli zitakuwepo, takeaway zitakuwepo, ila kama kuna ambao watakaojisikia kuja na bakuli zao waje nazo, sio mbaya, waje nazo. Supu ipo ya kutosha, Hatutanii.
Supu ipo.
Yaani Ally Kamwe akishasema kitu hatanii. Ally Kamwe sasa hivi ndo msemaji ambaye hapati shida, tofauti na ndugu yetu akitaka kuongea mpaka kolombeo maji pembeni, anaanza anatuzungumzia sisi. Yaani yeye hawezi kuandaa press bila kuizungumzia Yanga. Kwa hiyo sisi tuna enjoy sana kumsaidia kazi Ally Kamwe, kwa sababu Ally Kamwe sasa hivi afanye kazi kubwa. Sio umeona ameongea tu jamani, Jumapili Supu Day. Tayari watu tunaitika mwito. Lakini yule mtaa pili mimi nawaambia vita lazima uongee kwa taratibu. Wananchi hatuna jambo dogo. Kesho Supu Day, Jumapili tukutane hapa mapema, big screen haya watafunga pale, tunaangalia marudio ya tarehe 5. Hatuna jambo dogo.
Hawana jambo dogo, wanadai Yanga Afrika wananchi. Unazungumziaje swala la Aishi Manula kuitwa timu ya taifa, Taifa Stars, kuwakilisha taifa letu hili?
Ya, ni golikipa mzuri sana. Sio kwamba eti kwa sababu amefungwa na timu kubwa ndo aonekane golikipa mbaya, hapana. Yule ni golikipa mzuri ambaye kwamba tunajua kabisa ana uwezo mkubwa, ndio maana ameitwa national team. Kwa hiyo uwezo wake ndio umesababisha kuitwa national team. Achana na kufungwa tano. Ile kufungwa tano hata angekaa golikipa wawili, siko tunafunga tu ile mechi. Hata angekaa golikipa wawili, tulikuwa tunawafunga ile mechi. Kwa hiyo ni golikipa mzuri na ndio maana ameitwa national team. Ni golikipa mzuri Aishi Manula. Ushaelewa? Kwa hiyo isiwe sababu ya kufungwa goli tano ndio kaondoa ubora wake wa siku zote. Kwa sababu huyo golikipa, huyo Manula ni golikipa ambaye alikuwa anamtumia toka kipindi hiko, wanaingia ile robo, wanaingia miaka yote alikuwa anamtumia yeye. Ushaelewa? Kosa lao wao ni wale kuang'ang'ania wale wazee. Wale wazee tayari wale akili nataka mwili usha top tayari hamna kazi. Wale wazee nitakiwa watoke wafanye mabadiliko makubwa, walete vijana. Haikuwa tatizo la kocha, haikuwa tatizo na viongozi wala nini. Wazee wamejaza sana wazee pale. Wale wazee nitakiwa waondoke. Wakishamaliza pensheni zao msimu huu waondoke, wakatafute timu zingine, waanze kujenga kikosi. Na wakishaanza kujenga kikosi na maana miaka mitatu minne inayokuja. Ndio sisi tunasema stop.
Okay, sawa. Sasa kuelekea katika nyie mnaelekea kwenye kimataifa, nadhani mnaelekea kwenye kimataifa na mtacheza paka na Al Ahly ambao walicheza na Simba Sport Club na matokeo tuliona walitoka kikanuni. Nyie mnahisi mmewapa salamu gani kutokea kwenye dabi pale Al Ahly? Mmewapa salamu gani ambayo unahisi kabisa kama imewateteresha au unahisi kabisa wameona kabisa timu ya Yanga ni timu kumbe ya kawaida?
Al Ahly kwanza ile juzi baada ya kuwafunga wale ndugu zetu tano wakajilaumu wakasema kumbe hii timu mbovu hivi. Yaani sisi tumeenda nao sare nyuma, tumeenda nao sare huku, tumeenda mbovu kabisa hivi, wakatweet kwenye kurasa wao. Unajua Kiarabu sisi tunakijua. Wametweet pale akasema tunajuta kutoa sare kwenye uwanja King Lupaso na Makolo wa goli 2-2. Kumbe tulikuwa tuna uwezo wa kuwafunga goli 8. Sasa tulikuwa tunaomba kama itawezekana shirikisho turudiane nao tena. Ila angalizo la walilotoa wao kwamba tunaenda kukutana na timu kubwa ambayo inahitaji mafanikio zaidi kuliko wao. Kwa hiyo kuna angalizo wamelitoa pale Al Ahly kwamba tunapoenda kucheza na Yanga lazima tuwe tumekamilika, kwa sababu hii Yanga tunakuja kucheza nayo sio ile Yanga ya Cannavaro ile. Yanga wanakuja kucheza nao sio Yanga ile ya Donald Ndombo Ngoma ile ya Juma Abdul na Mwagamaji, sio Yanga hii. Hii Yanga sasa hivi unafungwa mpaka na golikipa hii. Golikipa anakufunga. Diarra yule ipo siku atakuja kufunga. Hii Yanga sasa hivi wanafunga watu ambao wamekaa benchi. Kwa hiyo wanakuja kwa akili kubwa sana, na mechi yao sisi tumeiona ile ilikuwa pipa na mfuniko, ile mechi ya Simba na ile Simba ilikuwa pipa na mfuniko tu. Wale tulikuwa tunatamani ile siku wangeungana wangetengeneza combination moja tucheze nao tuwapige bubu kama mboga ya familia. Yaani watu tunawapasua wale halali wakija hapa sisi tunafunga sio chini ya goli 3. Tukishafunga goli 3 tunaenda kule nyumbani kwao, wanaenda kuzuia sare. Al Ahly hawana timu hivyo ya kututisha sisi sasa hivi. Sisi tuna wachezaji ambao wanakufunga hapa na Mbagala. Tuna wachezaji wa quality ya hivyo. Wachezaji wanapambana, wachezaji wanalituma, tunao sisi na wachezaji ambao wanataka mafanikio, wachezaji ambao wanakuja kuvunja rekodi zote unazozijua wewe. Kwa hiyo tunaanza kwenda kuvunja rekodi ya Al Ahly, tunampiga nje ndani. Rekodi ya kwanza hiyo. Tunampiga nje ndani. Kwa hiyo hao wachezaji ndio maana tunaendelea kuwapa nguvu na tunaendelea kuwapa moyo kwa sababu wanaipambania klabu yetu. Wanatufanya sisi mtaani tuvimbe. Wewe si umeona Super Day kesho, mimi sasa hivi niko Jangwani. Niko hapa leo Jangwani. La, najisikia la.
Huna pressure.
Sina pressure yoyote. Kwa hiyo unaona kabisa klabu bingwa tunaenda kwa kishindo, klabu bingwa tunaenda tukiwa tunaogopwa. Yaani tunaenda kule timu zinatuogopa sisi hapa.
Eh bwana.
Yeah, kwa sababu tumecheza
Hao ni wananchi, ni wananchi wanasema wanakwenda kifua mbele, wanakwenda wanaogopwa na watahakikisha mama anatoka kifua mbele kwa sababu watahakikisha wanarudi na ndoo. Sasa inasemekana kwamba Ingekuwa kwa upande wenu, ingekuwa mmefungwa nyinyi sasa hivi na nyinyi kocha wenu mshamfungia mabegi. Na ukweli?
Hapana, sisi hatuko hivyo. Kwanza ilikuwa ngumu sana sisi kufungwa na Makolo yani. Yaani ilikuwa ngumu sana, hatuwezi kufungwa na Makolo mara mbili wakati ile tarehe 16 yenyewe tulikuwa tumecheza tuna waganga kienyeji, mizimu mizimu ile ilichanganyika na wakatufunga goli mbili za papato papato. Ile kupo kama kumnya kunguru tu, binadamu kumnya kunguru. Kwa hiyo ilikuwa tu bahati mbaya, sisi hatuwezi kufungwa na Makolo mara mbili. Yaani hata kama ikitokea hivyo bahati mbaya, sisi hatuwezi kufanya. Sisi jua hatuendi, hatuna pressure za hivyo. Sisi hatuendi skendo za mashabiki mashabiki maandazi sijui hivi na hivi. Sisi hatuko hivyo. Sisi tunataka mafanikio, hata tungefungwa sisi tulikuwa tunataka mafanikio. Gamondi amekuja hapa ametuletea na tukuletea mafanikio makubwa. Ndio maana hata ile mechi walivyotufunga sisi tuko busy na kutaka finali ya kafu, na kweli sisi malengo yetu yalikuwa mafanikio. Kwa hiyo wao walikuwa wametufunga lakini hawakuwa na malengo. Yaani wao wametufunga sisi goli mbili, hawakuwa na malengo. Mwisho wa siku akawa bingwa nani? Nikawa bingwa mimi. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna malengo, ndio maana tumefungwa na Makolo na malengo yetu yalitimia, tumecheza finali. Wao wameishia wapi? Kila siku robo, kila siku robo. Hata itoke kombe linaanzia finali, lazima aishie robo. Hawana timu hawa, wazee tu dunda dunda tu wale.
Unasema hawana timu, sawa. Kwa upande wa mechi ya juzi Coastal Union pamoja na Young Africa, unahisi waliwakamia au ni timu fulani ni kubwa kuliko Simba Sport Club? Kwa sababu Simba amewafunga goli 5, lakini Coast ikawa tia maji tia maji, hatimaye dakika nadhani kwenye dakika ya 70 Mzize akaweka jambo lake pale. Unaonaje hiyo kitu kwa upande wa Coastal Union, walikuwa ni bora kuliko Simba?
Ya Coast kuna namna alifanikiwa kwa sababu Coast alikuja kwa lengo la kupunguza magoli. Kwa hiyo kwenye hilo akafanikiwa, ndio maana tukaondoka na ushindi wa goli moja, umeona? Na kwenye kuzuia, kwenye kushambulia Coast ni mzuri kuliko Makolo, kwa sababu Makolo wao wakitaka kushambulia wanaondoka wote, goli na liko wazi. Tofauti na Coast. Coast wanaenda kushambulia kwa akili, wakienda tano sita, wengine wanabaki nyuma. Walikuwa wanashambulia kwa akili na alikuja na lengo la kupunguza magoli. Wamepunguza magoli manne, tumewafunga moja, tumepata pointi 3, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Na tumeona kwa upande wa Young Africa na Coast, kipa aliyedakia Coast sio kipa yule ambaye ni kipa namba 1 wa Young Africa ambaye ni Diarra. Alidakia nadhani ni Msheri, kitu kama hicho. Wewe unaona kwa mechi kama ile ambayo mlikuwa mnaamini zaidi kwamba mlikamiwa zaidi na wahasimu wenu ambao ni Coast Union, unaona ilikuwa sahihi kucheza Msheri kwa sababu alikuwa na majukumu Diarra au alichoka zaidi?
Ni sahihi tu kwa sababu ni golikipa wetu, alafu sisi tuna wachezaji wazuri sana. Yaani unaweza kukuta mchezaji yoyote tu anaanza na anaupiga mwingi. Kwa hiyo Msheri ni golikipa mzuri na ni zao la Tanzania. Yaani yule ndio national team Tanzania 1 ndio ambaye anayekuja sasa hivi ni Msheri. Msheri ni golikipa mzuri. Yaani yule alipingiki.
Hilo alipingiki.
Yaani Msheri ni bonge la golikipa. Yaani ni bonge la golikipa ni kuliko ambavyo hata watu wanamfikiria. Hata akienda pale kwa Makolo anaenda kuwaweka benchi wale kina Ayubu. Bonge la golikipa Msheri. Yaani hapo hatuhitaji comment. No comment, no doubt. Bonge la golikipa Msheri.
Anasema Alianga bonge la golikipa Msheri, na kesho tukijaliwa salama asubuhi watafunga skrini yao kubwa kabisa ya haya pale, tunaangalia mpira mkubwa kabisa marudio ya tarehe 5 ambapo tunakula supu huku tunaangalia soka la watani wa jadi dabi Simba na pamoja na Young Africa siku ya Jumapili kesho. Njoeni tule supu asubuhi na mapema saa 3, jambo liende salama. Asante sana.